Eleza kile ulichoelekezwa. Amesemaje?
Kasema yuko njiani anakuja.
Akifika hakikisha unamkabidhi kila kitu, kisha unamleta hapa. Umenielewa?
Ndiyo nimekuelewa.
Kaka. Kaka. Eh? Una shida gani mwenzangu? Bali sana kimawazo.
Nafikiria kile ambacho nimeelezwa na mizimu. Sidhani kama Ngadu atakuwa amenielewa.
Wala usijali kaka, mimi naona tu tumsubiri kwa sababu sidhani kama anaweza akakataa. Hebu tusubiri lile kuongea naye kwa sababu lile jambo hujataka wewe, wametaka mizimu.
Wala hamna shaka kusubiri kufika, lakini sasa mimi ninachoona mwenzetu yule, kwa sababu ana elimu yake ile ya kizungu, basi inamfanya kutokutuelewa wengine.
Eti elimu ya kizungu. Kwani elimu yake ya kizungu ndio itamfanya asahau asili yake iliyomlea? Ni kweli kaka, unaona hivyo?
Kwa vile ninavyojua mimi alivyo mbishi yule. Sidhani kama anaweza kunielewa. Na ndio maana unaponiona nimekaa hapa muda wote huu, mimi akili yangu kumwaza yeye tu kutokana na jinsi ninavyomuelewa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Inabidi tusubiri afike, tumueleze kila kitu kilichopo, tujue nini kinafanya. Lakini pia tunatakiwa tumwambie asipokubali nini kitatokea.
Sawa, hilo wala sio kuna nilio, tutasubiri tu basi. Sasa hapa nitafanya nini? Lakini muda mwingi kuniona nimekaa hivi na mawazo yangu, jue mimi natafakari jambo hili. Mwenzenu jambo hili mimi jamani. Inanipa wakati mgumu. Wallahi tena. Yaani sina amani mimi jambo hili. Lakini basi.
Haya kaka.
Jamani kaka. Jamani kakaangu. Karibu. Na umependeza hivi.
Yeah.
Karibu. Jamani kakaangu. Shikamoo kaka.
Marhaba, vipi?
Safi, na umependeza.
Asante. Si unajua mjini bwana.
Karibu. Maana ndio leo unarudi nyumbani.
Asante.
Si umetukuta kama ulivyotuacha. Mzee tunapendeza.
Usijali, nawe utapendeza. Si unajua sasa hivi tunaishi mjini bwana, lazima tubadilike.
Na mimi nitaenda mjini.
Tutaenda, wala usijali mdogo wangu.
Sawa sawa.
Usijali, tutaenda mjini.
Wewe unavyoondoka tunaondoka wote.
Hata kama ikiwa vizuri hivyo sawa tu. Vipi kaka yuko wapi?
Kaka amepandisha huko juu. Hujapishana naye baba nani hapa?
Hapana. Sema mimi niliposhuka stendi bwana, sikutaka mambo mengi. Si unajua tena wanakijiji wa kijiji hiki. Wangeanza oh, mara amefariki baba yake hajafika, leo ndo anakuja. Hawajui kwamba sisi tunapitia changamoto nyingi sana huko mjini.
Changamoto ni mambo tu kawaida. Ila kaka yupo huko juu anacheza, na hizi anacheza bao. Vipi nimfuate?
Hapana, achana naye tu kwa sababu atarudi hapa atanikuta. Mimi ndo nishafika tayari nyumbani.
Haya.
Basi sawa, acha mimi nikapumzike kwanza mara moja. Maana nimechoka sana.
Haya kaka, ngoja na mimi nikuandalie chakula maana nahisi una njaa.
Dada.
Sisi tushazika salama. Sema tu baadhi ya madeni yalibaki. Unavyojua kwenye msiba kunakuwa na mambo mengi. Kwanza tumetoka kuuguza mpaka pale Mungu alipofanya maamuzi yake kumchukua mzee wetu. Sasa siku tunamaliza jambo la msiba tukaorozesha madeni. Baadhi ya watu tuliwalipa, wengine walibaki. Hivi wengine jana tu walikuja kukumbusha. Kwamba subiri watoto si hatujakutana wote na kipindi kigumu. Kwa hiyo kuja kwako sisi tunashukuru umefika. Basi pengine utatusaidia haya.
Sawa kaka, nimekuelewa. Tutalipa hayo madeni. Utaniorodhesha madeni yote kisha nitakupatia pesa na utaenda kuwalipa ili mzee wetu apumzike vizuri.
Basi kama uliona hilo mwenzangu, mimi nasema nashukuru. Ila kesho kukicha naomba nikupeleke makaburini. Uende ukaone sehemu aliyolala baba. Na wewe utie pepesi, umuombe baba pengine pumzike salama. Basi na wakati mwingine mnapokuwa mnaondoka huku kuondoka kwenda Dar es Salaam huko, mkikaa mjue kwamba wazee nyumbani kule nao wanatakiwa kwenda kuwahudumia, kuwaona pale wazee kulizika. Lakini mkiondoka basi mkitoka mnakwenda moja kwa moja ni chimpitili wazee ukilika. Sasa kama baba yetu sisi ameumwa, kuna siku aligusia, kwani nani huyu yuko wapi? Sisi tukafunga funga tuko na hapa, mzee asije akasema makubwa hapa. Mwenzetu akakosa furaha aliko kule. Basi pamuka ponkuhena mwanda unji uwo nkumbuka kaya. Nali nduchemewa chimisiba kuno ibake vizuri.
Sawa kaka, nikupelekana. Na hebu nikapumule bye.
Malenje na menda kabisa. Poe kubali.
Baridi ni pawa.
Ndio ni wale. Bai pansiba ni pachiluko lidabu wallahi banu kumatoka chindibaza kumoto kila bahati kubyo byule. Bahi ndo chiwe dawa ikana ila mpaka nini pawo. Haki ya Mungu.
Sawa.
Kapumulile nakojanulia.
Haya.
Basi sawa nangu emi nikapumule nundu.
Haya.
Haya kaka.
Haya, kila la heri.
Haya.
Ya nini? Hii? Hii si nguo ya mzee ambayo alikuwa anafanya kazi.
Sasa unauliza wakati unajua kama baba alikuwa anafanya kazi na shughuli yake ndio hii. Ingia ndani mkabadilishe nguo tuondoke makaburini. Bado vipi? Kajiandae twende bwana wewe.
Kwani kwenda huko makaburini kuna uhusiano gani na hii nguo?
Kwani wewe patunzi kibabu nipa? Twende kakuonyeshe kaburi sehemu aliyolala baba. Eti bado.
Baba. Kusamehe baba. Nidana kuyo samani baba. Kusamehe kwa sababu nikaidi na kuzika baba. Lakini kavyo na madi yangu. Mwenda unji maisha kwingine wanachanganya baba. Niumizana pangu piligonira. Imala. Ni maji zindani baba chupa mbeni kwa ajili yangu nangu. Nikusomesha kwa tabu sana. Nilima vitukutuku vyoe sana kwa ajili ya kukusomesha. Nitamani sana baba kukamujendeza ile ya kwedo na kuzika.
Nitamani kukamuchepe kukuhululi baba yangu kupelekeje manda wa mwisho. Lakini nanga jinsi baba. Maisha. Ndio maisha kunjilile ni kama aje baba. Lakini nida nakuiwa samahani. Kama palipo panikukosedi baba kipindi cha uzima wako ngusamehe kabisa. Kusamehe baba. Nida mbele yako na kukuwa samahani baba. Ni mala mili wako nikauona. Lakini sungu yako iwe pamoja na nangu baba.
Unaweza ukalia ukatoka mpaka machozi ya damu na wala isisaidie chochote. Jambo bora na kubwa ilikuwa pale mimi nikupigia wewe simu kukimbia na kuja kushirikiana kumuuguza mzee, lakini wewe ulijizuka na Dar es Salaam, kitu ambacho hukufikiria kama kuna mwisho wa mtu maisha yake. Sio mwisho wa mtu maisha yake, sio kama anapiga simu kwamba mimi kesho naondoka. Mwisho wa maisha ya mtu ni pale tunapoamua Mwenyezi Mungu mwenyewe kumchukua, na ndo hali kama hili kutokea kwa baba yetu. Leo hata kama ukilia hapo katoka damu, sidhani kama mzee atakusamehe, ila imani yako wewe, hata kama ukigagata kwenye kaburi la baba, sioni kama kuna sababu yote ya kufanya hayo. Kubwa zaidi, tunapenda kukimbilia kilio na kufa, kupeleka michele, ng'ombe, maharage, kuliko kukimbilia umri wa mtu na muda wake pale anapougua, uhai wake kupambania. Hili jambo kuanzia kwa wewe na mtu mwingine aone kwamba hili jambo haliko sahihi. Siwezi kusema kwamba kuzika sio kweli, hapana. Ila atuhangaikie kwanza pale anapougua mtu, ndio kikubwa zaidi. Kuzika hata usipokuja watu wamezika tayari, lakini nguvu yako ya kumuuguza mzee wako, hata wewe mwenyewe ungejisikia faraja kwamba da, babangu nimehangaika naye, sema Mungu mwenyewe ndo hakutaka. Kwa hiyo kama itatokea muda mwingine kutokea jambo kama hili, usioni bora kwamba uambiwe tu kwamba mzee amekufa. Huwezi jua anakufa alikuwa na lazi gani na wewe. Kikubwa ni kuangalia babangu na naenda kupambania vipi, pengine uhai Mwenyezi Mungu akajalia ukabaki. Hata nataka ukimpeleka Muhimbili umpeleke wapi wapi, kufa kupo tu. Hata kama ukimpeleka nje ya nchi, kufa kupo. Lakini sasa kwanza uangalie juhudi zako unazozifanya katika kutetea mazingira ya baba yako. Hilo ndio litakuwa jambo bora sana kwa binadamu. Iwe ndugu yako, iwe nani, iwe nani, iwe mama yako. Au unaposikia tu kama anaumwa, wewe nenda kashirikiane wenzio katika swala la kuuguza. Umenisikia ndugu yangu? Kwa hiyo kutoka hapo mimi sina mengi ya kusema. Mwenye kujua na kunisikia utanisikia, kama mwenye kunisikia utanisikia, maana utarudia tena makosa. Twende. Makulungwa na niida ndukulu muchini muna mpeleke yeju ayu.
Karibu Ngadu kwenye asili yenu. Tambua kuwa wewe ndiye uliyeteuliwa na mizimu kuwa mlinzi wa asili.
Ulizintani leo. Mbona ngapankusomeda ulizwe wohe?
Atwa kwamba umekuwa na mbishi na kunu kutume kunu. Kukayo ni bishi na pano bishi kabila wako chume peleka wako chinutani. Ha? Akunu mahako na kujitwende ndo kungu twidi kuno akundu kwa kupeleka wako. Kwanza chitongo nchima chilipo.
Usiwe na shaka, utaelekezwa kila kitu taratibu. Baada ya baba yako kufariki, wewe ndiye umeteuliwa kuwa mrithi wa mikoba yake.
Nani katamwa? Na nani nisoma? Nikawezekana nani Mulungu somile ngode nikalisi vitukutuku kama vinu. Ane swala nani katamwa kabisa na nikakubaliana nalyo. Mumwinge kaka ayu ake nangu.
Ayuna kakili mwenu abwena kwaje. Makulungwa. Useme hinangu. Ayuna ngalia mara ndetenda. Nanga unache nitenda tunangu tunaplikeni. Lakini nitenda kama chimngoli nimpelekeje ayo kukayo. Hapa nani nanguzuluka viche chochi na nachunguyuwa. Kama kunipa namna inje kutenda basi mutende ili mradi yula pengine anaweza kupilikana maana akanguelewa. Mningoelewa?
Nenda akamwambie asilingie usomi wake. Tunampa siku 3 tu za kujifikiria.
Sawa. Mbona hapo mwanda vitu pangani kitu kene.
Nikoli mara ngapi kuchinane luswala nikatamwa? Eh? Kama nane lulivelia maana tena utwa wako.
Gutwada chinango kati nando kandeke diwa siyene kuchibana ali muntu mwenye ke ngulu kubaninga nangu nateke ngutweti nikani kulinda wako kwenye.
Hambi nangu nikuliduvila ane luswala nangu nikatamwa. Yaani ile luna ndo nikuha ulipano. Umale kabisa kuchinangu na chitukutuku nikatamwa.
Ngadu ubishi kwamba kusaidiche ichohe avi tutu kuvinjwa kunazipata lana kwanza lolhoti kutule koti babu kamujeji mpaka ni hila aleka jukumu lako na lihitu hita dachi lakini wako maana mbugo na adabu mbaya wako.
Hambi wako na meno nikoli mara ngapi? Hambi pilika ni kwa. Hapana ndo kutongola.
Ambi nangu nguite nangu chobila ane chinangu nikatamwa wako kalembele ukalembele ali mutende yani mlembe ukalembele ali mutende kwa sababu nangu nikatendika manangu aliende kweli kwa wani unajidi wakuchagui wako
Hambi pile ni kaka. Nzigo nete kama wa maana twa wako tena vanininga nangu nakwinga wako hambi ne wako twala ili ujukiwa kuwako.
kuchina kwenye kiburi kuika kuda salama alafu jambo lilio hila kupulika kuchi vanhu wanahena kuishi sawa sawa pakaye kwanza wanaelewana sawa sawa hambi wako kamukata mwenelu hambi chini kushauri ba umijisikoji jinatu jimbilu njitumiti ali bado siku limu na mau mwene na chimbe kukoje nepo nani kapali tunielewana wako hita tenda date kilimbe toke hambi lyako mwene nani kabe tayari
Nikayopa kanangu nikayopa chochohe yani nikuli kwa hambi ino nikayopa chochohe chochohe kama chimbangukoje chingukoje lakini ile mzigo nangu nikautamwa na nangu ninga mzigo kama ana twa wako wako tena nkulungu kwa sababu ndava ningi nani njoko ha sababu ndava ningi nani njoko ba yani na kusoma kwa ngusomine chana chani ngudi pano muninginingi mizigo kama ne ba
mimi sema nikuchagula vile nikatotida wakwekebe sababu kusoma bwana wako wangapi wasomine bena vilinge kwani wako chutenda hapo nikudumisha mila ambayo baba natenda ambayo hita dachi kwani wasomi wangapi bena vilinge.
ba ba wakuhulula ba waku nyangu walisano vyuweti nevyo makoti chani kofia na nguo vindindi pano ambi munyitu na chimba imba milandi.
Mwajabu, naona kuna kitu kinakutatiza kwenye kichwa chako, au bado unamwaza babako?
Ni kweli rafiki yangu, kuna jambo linanisumbua kichwani, lakini sio kwamba namwaza baba, hapana.
Ni jambo gani hilo? Hebu nishirikishe. Au kuna kimwanaume umepata kinakuchanganya changanya akili rafiki yangu?
Wala hata sio mwanaume rafiki yangu. Hivi afu unajua kwamba kaka Ngadu amerudi?
Ngadu karudi? Amerudi lini jamani rafiki yangu? Hata hujaniambia.
Amerudi tokea majuzi. Lakini samahani kwa kutokukwambia rafiki yangu. Ila nina sababu tu ambayo ilinifanya nisikwambie.
Unaonyesha sababu gani hiyo? Au mwenzetu karudi na mke mama?
Hapana, hajafika na mke. Ila kabla baba hajafariki aliacha usia kaka Ngadu ndo awe mlisi wa mikoba yake. Lakini kivumbi sasa tokea amefika, tulivyomwambia tu hilo jambo, yaani hataki kusikia la mwazini wala la mgonga kengele, hataki hata kusikia habari za kulisi mikoba. Yaani hata sijui tunafanyaje mpaka saa hizi. Yaani na tena anatuambia kwamba yeye ni msomi, hawezi akalisi hata mambo ya uganga, hataki hata kusikia. Isitoshe kaigomea hata mizimu. Yaani hapo sisi ndo anazidi kutuchanganya kabisa. Yaani hata sijui tunafanyaje mpaka saa hizi. Tunachoka tu kwa kweli.
Basi kuwa na amani, kwa kuwa ushaniambia mimi nitajaribu kuongea na kaka yako. Unajua kaka yako jinsi gani anavyonisikiliza.
Atakusikiliza kweli? Sidhani kama utaweza kumshauri ati.
Wewe niachie mimi, si unajua tena.
Sawa, mimi nitashukuru kwa kweli kama ukiweza kumshawishi. Maana mpaka saizi hatujui tunaelekea wapi.
Kuwa na amani tu. Nitajaribu. Ngadu mpenzi, yaani wewe wakuja siku zote hizi bila kuja nyumbani jamani?
Samea vijana wangu. Kuna mambo tu nilitaka niyaweke sawa, alafu nije. Kwa sababu kichwa changu hakiko sawa kiukweli.
Jamani, jambo gani hilo? Au unaumwa?
Hapana, siumwi, ila kuna mambo tu.
Ngadu, nisikilize. Unajua kabla haujaenda Dar es Salaam ulikuwa unaishi hapa kijijini. Na baba yako alifanya jitihada zote kuweza kukusomesha wewe mpaka ulipomaliza shule ya msingi na ukaenda na sekondari. Na hata ukumbuke huko chuo umesoma kupitia mgongo wa baba yako, tena kwa kupitia kazi hiyo hiyo ya uganga. Hata huyo aliyekuchukua kukuendeleza alilipa fadhila kwa babako baada ya kutibiwa kupitia huo uganga wake.
Unamaanisha nini kuongea hivi?
Ngadu, naongea haya nikitaka kukumbusha tu huo mkoba unaokataa na kuudharau ndio uliokufanya mpaka sasa umefika hapa. Kwa nilikuwa nakuomba tu Ngadu, ungeuchukua na kuukubali. Ngadu, fikiria kwa makini, alafu fanya maamuzi yaliyo sahihi. Kumbuka hiyo kazi unayejivunia au huyo mtu ambaye alikuchukua na akakusomesha akakuendeleza kielimu alikuja kutibiwa hapa kwa baba yako kupitia hii kazi ya uganga. Hata wewe mtu aliyekupatia hiyo kazi naye ni msomi, lakini alikuja kutibiwa hapa kwa baba yako kupitia kazi hii ya uganga. Hivyo hacha kudharau asili yetu na kupokea mkoba.
Kwani dada wewe usiku ulitoka nje?
Hapana kaka, mimi sijatoka nje. Ila nilisikia mlango unafunguliwa, nikajua nyinyi mmoja wenu labda ndo anatoka nje. Kwani hujaenda msalani?
Unajua kwa ulalaji tunalala ndani tunalala fofofo, kuna siku utakuja kuijua. Yaani mtu anatoka ndani na tusijue. Sasa kaka yako kulala ndani.
Hayupo. Na nimetoka kuangalia begi lake nalo halipo. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa ameondoka. Na wala sijui ameenda wapi.
Sasa kaka, si tatizo hili lakini.
Tatizo kubwa.
Fanyeje sasa hizi?
Sasa dada hapo kuulizana la kufanya hapo kumtafuta wapi mtu mkubwa ananitafuta. Na kama ilijua kama naondoka hapa ndani na safari na jana tulikuwepo wote mpaka usiku. Kwa nini asiseme jamani mkiona kimya mwenzenu nenda sehemu fulani? Si ndio unapofanya mtu mzima? Sasa hapa tunafanya kitu gani? Kama sio kutaka tu sisi tukasaidie polisi kule tunatafuta mtu. Sasa hayo mambo mengine tena mizigo mingine hatujaweza, tunaweka mizigo mingine. Huku siku nikwamisha mimi huku. Haya. Tutajulikana.
Bali dada.
Salama.
Samani.
Bila samahani.
Naomba kuuliza hivi hapa njia stendi ni wapi?
Angalieni.
Kaka! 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 Amerudi huyu hapa.
Ni mwene, ni mwene, ni mwene, kila chinu ni mwene. Ni mwene, ni mwene jamaa. Ni mwene nanga yunji ni mwene.
Damojabu?
Abe. Uchidachi kaka.
Idatole papai ali.
Ni mwene, ni mwene, ni mwene kupulula ni mwene. Yaani ndo kazi nyika jipano, kazi kulia tu. Majukumu
Hambe nepo kaka. Ukaona kazi ne chiku pendezi yeneyo. Na nashangaa uchungusakizi nangu kucho juvile ale kazi wani kukata pala.
Ndio ankona na kuonya. Pani kusakizi kwani anakusakizi na kuhaulila. Nate ngutende chutu kwamba wangu haulili baze. Hapi kwa kama na kusakizila unipa siku tunapita tenda katika kazi yeni.
Hivi kwa mfano chungu unaona pano vila uvira. Yaani kaka pana kweli. Nana landana kweli ujuka mganga wa kienyeji kama ni malani leo gungi chani ni gweni milandi nikachita milandi kama ni mihitu. Kaka. Ane nikukata pala.
Ulandani nayo kanandani lakini wazendo bahawili na mizimu ndo takilembedi wako bakwinye chihelo chutendi kazi. Nangu pano kutenda pante kukupojeje wako majukumu. Ami nikakupochela uida hapo kuine mipandango pungu tambi nangu tambi tambi. Nani kaleka hapo kakunja madodo nyumba mote na tena tendo nimepata kazi ya kukuhudumiwa. Mimi nimbe macha anchi balembe.
Hambi nangu nimbakuja chi chitukutuku chimo. Yani nepo, yani nani mbakuja chi, yani wako hata wewe mwenyewe unafikiri hichi nkulola. Kama neyo ane milandi kavi kuchidwa ni ndo vya maana kuliko vitukutuku vinji. Pave haja ntani nangu ya kuhene nasoma, yani nkungusomesha nkupata kazi au puo na serikali vave nkudenga neko vyuo kwali mahospitali vanu venkusoma unesi udaktari ili vanu vawatibu. Kunipo kupilike vadengi chuo kwa ajili ya milandi kama neyo. Hambi pilikani kwanza kaka. Tuvenkulo miutuka mu venkupita mu. Na dawa kibao venkupeleka hospitali. Limpa limon gari lioloka na mahamba ne kuchuchu kwa nganga kenye kudula mumba jije kama chifa yani chumba jije wako kwa ne mchelo ne.
Wako ni kuona kuwa sababu. Kwani wewe hospitali kote ndiko kuli kwamba kama ukoona kwamba mazingira bado kana ikaso sawa basi na kukutiba inju katendi mipango. Wotegemea madenga hospitali wakati milandi hivi ile hapa nipo kudenga da inju hospitali ya kuja hivi hospitali ya milandi. Hospitali ila pa utengeze dawa ini pawo ya kukumbi mwenu ambayo mlio mbili kuchima kuta sama keta hivyo. Pampote kampuni na tukuchikono.
Hambi aneyo wa kwanza chube nepo. Yani kila siku mbenkukoholi yani kwanza chuwala kila chitukutuku wako ndo nikata pana anebe. Wako pilike vibaya siku baba lya haula lyo. Ani vivye vyako. Ambika chichi wako nangu ndule mbingula mbili. Anepo na chakukusaidia ni kumechili papa yali uendelee na kazi.
Ukanali bwana ile kali mwenu mkaloni kuda samu wetu tuheba chimilandi mkila siku ngusumbu nango. Na chingu chemedile hapa nikunenga atai kazi. Upati kulifundisha nangu kuwekuka hapa kazi ya kuwako.
Na natenda kwa niaba kwako kunusuru njopa nyumba muluko tukuninga wakati ngumu.
Kwa katamu.
Ile mwene ukalona ku Dar es Salaam.
Kwacho. Wale una mwele, yani hivi vya kuwa.
Sawa, lakini limbe kukoje leo. Unanna umumunu. Yela ngunako. Na kama bani ndekela wasiya kuchi nangu ndokutende sawa. Lakini kama ukulekedi wako, wanikena wasiwasi nikena shaka na machumwe.
Mwanangu. Yaani mimi nikajua mwanangu ndio ushaondoka hivi, manake sijakuona siku kama mbili
Ah, bado nipo. Ila natarajia kesho ama kesho kutwa niondoke, maana Jumatatu nahitajika ofisini.
hivi. Uko mjini wewe kwanza unafanya mishe gani?
Ah, nipo kwenye kampuni moja hivi, Digital Media Company. Nipo pale kama afisa masoko.
Hongera mwanangu. Je? Wewe vipi? Wewe.
Mazena nida. Nilingulenje na mwana ayu wale plika wakadiki. Na kila chingujitahidi dachi wala kena muda kungwelewa nangu. Kwa nangu ni uye kwa vimu ningutuma nikalenje nawe. Muma mwenu kutenda nani nishindwa.
Nasi tumeona jitihada zako. Sasa wewe nenda, tuachie sisi, tutajua cha kufanya.
Sawa, lakini linji linguyuwa mnampanye. Wana mwingi adhabu yeye na yohe. Nekichihi.
Upate kutufundisha cha kufanya. Sisi ndio tutajua ni adhabu ipi anapaswa kupewa ili iwe funzo kwake na wote wanaodharau asili.
Sawa, mimi nitashukuru lakini mfundishe tu kwa amani, msimnyanyase wala msimpige.
Sasa kaka vipi? Kwani umekutana na nini kwa ulikotoka? Kaka, kwani umepata na nini wewe? Kaka! Kwani tatizo gani? Ulikotoka umekutana na nini? Mbona unakuja spidi hivyo kama gari la wagonjwa kaka? Kaka! Mimi sinaongea na wewe lakini. Apijawa, huwezi amini leo. Kaka ametoka alikotoka, amekuja anakimbia. Ibaki kidogo niangushe pale nyumbani. Toka aliongea ndani huko. Sijui hata yani amekutana na nini. Nikajaribu kwenda kuangalia alikotoka. Sijaona chochote.
Rafiki yangu Mwajabu, yaani huwezi amini, hata mimi nimejaribu kuongea na kaka yako na nimejitahidi sana kumsihi hakubali na apokee ile mikoba, Lakini huwezi amini, nilipomwambia tu hizo habari, nikamvuruga nikamtoa kwenye mudi kabisa. Ameamka huyo akaondoka, hajanijibu chochote. Ila mimi ninawaza, unajua tusikate tamaa mapema. Kama sisi tumeshindwa, nilikuwa nawaza kwamba tuende hata kwa mzee mmoja hapa kijijini tumuombe, pengine hajaribu kuzungumza naye, labda atamuelewa.
Sijui. Labda tujaribu kwenda kumwambia mzee nani yule anaweza akatusaidia. Maana sijui mtu mwenyewe alivyo na kiburi hivi.
Mimi naamini kabisa kama sisi ameshindwa kutusikiliza, basi ataheshimu hata busara za wazee, maana wazee ni hazina kabisa ya kijiji.
Tutajaribu kufanya hivyo.
Sawa, acha mimi niteke maji, maana tukianza kuongea hapa hatumalizi. Nyumbani huko nimeinjika maharage.
Vijana aliniambia tuwashirikishe wazee. Hapo wanaweza kutusaidia jambo.
Nami ndio kitu ambacho nilikuwa nafikiria dadangu. Hapa jambo kubwa ni kuwatafuta tu watu. Sababu jambo kiona linakupalia mwenyewe. Unachofanya hapo ni kumtafuta mtu mzima, kukaa naye kuzungumza.
Ni kweli, lakini kaka, jambo lilipofikia ni pazito sana sisi. Hivi unajua kaka kuna muda amepita hapa anakimbia toka alipoingia ndani. Yaani amekuja anakimbia utafikiri kwamba nimejaribu kuangalia alikotoka sijaona chochote.
Na maana
Sijui amekutana na nini.
amelala ndani.
Yupo ndani toka ameingia anaogopa hata kutoka nje. Na muda ameingia, yaani alitaka kumsukuma mimi pale mlango.
Kwa hiyo amekwambia naumwa au amelala.
Mimi nahisi kazi ndio imeanza hivi. Sijui sasa tunamsaidia.
Alikofikia sasa hivi ni hali. Kwa kweli alikofikia sasa hivi ni kugumu. Hapa inabidi tu ufanye haraka nipate yule mzee ili tuone tusaidiaje. Tena hapo kwa akili haraka haraka hata kula kwenyewe kusaidia. Ngoja kwanza niwaishe.
Sasa umalize kwanza kula.
Dada, nakulaje mimi haliyakuwa najikuta kama nina furaha, mwenzangu anateseka pale ndani. Hapo pananoga chakula kweli?
Mzee, mimi ndo nimekuja kukusikiliza.
Ndiyo, kakako alifika, alidai wewe unakataa kupokea mikoba ya baba yako. Kwa nini unakataa kupokea mikoba ya baba?
Mzee, nisikilize vizuri. Baba yangu alinisomesha ili nije kukomboa familia kielimu. Hakunisomesha ili nije kuwa mganga wa kienyeji. Na siko tayari kupoteza elimu yangu kwa vitu vya kipuuzi kama hivi.
Lakini ujue hii ni asili yetu.
Sasa sikiliza mzee. Kama umekosa kazi za kufanya, ni bora uchukue panga lako uende shambani. Kama unaenda kukatia ng'ombe majani, kama unaenda kufyeka, unaenda kufanya shughuli gani, ni bora hivyo kuliko mimi uniite hapa afu unanishauri vitu vya kipuuzi kama hivyo. Siko tayari, nimeshakwambia.
Wewe kijana, usidharau asili. Hiyo asili ndiyo iliyotukuza mpaka hapa tulipo.
Kaka, hujaniambia kilichoendelea huko.
Dada. Wala moja. Na kuelekea pengine sisi tukasema hapa mahali tunaweza kufaulu jambo hili. Wala. Kwa sababu mzee amejitahidi kumuuliza na kumsema shida nini? Amueleze mzee yule namna. Mpaka imefika tu mzee yule amekasirika. Huwezi amini dada. Amenimaanisha sana. Na amenikasirisha sana mzee Mpunga. Mpaka hii leo ninapozungumza mimi na sidhani kama mzee Mpunga sisi tutapata jambo lingine lolote kubwa tukaenda kumwambia akatuelewa. Yaani tayari mzee ameshokasirika. Ukiona mzee anakasirika kwenye kikao na kuondoka hapo pana jambo linaloendelea.
Kaka, yaani yule mtu mimi naomba tumwache sasa hivi. Yaani tumwache. Matokeo ataona yeye mwenyewe baadaye hapa. Maana kama kumsaidia tumejaribu sana. Yaani tumeshindwa kabisa. Hebu tumwache kwanza aone mwenyewe matokeo baadaye. Ah. Yaani mimi ananikera kabisa. Yaani amekuwa nafikiri yule mtu ambaye ana sikio la kufa alisikii dawa yoyote ile.
Sasa dada ukisema tumwache, tumwache tu haribiki vile vile. Hapa mahala hapa takaje. Ajitaji kiburi tena maji yule anaelewa yula. Yaani hii kiburi chote hiki yule makusudi yake anajua anachokifanya. Eti kwani ukichikani? Sema ondoka juzi tu hapa kaenda mjini. Sasa kama ameondoka hapa kaacha baba akamwacha baba mikoba yake ndani namna anachofanya na akajua kabisa kwamba baba alikuwa na mikoba. Leo anakuja hapa anajifanya sawa na sawa. Si makusudi haya.
Yaani kaka kwanza. Yule pale angekuwa mtoto, afu mimi ndo mkubwa. Hivi unajua ningempiga yule. Yaani ningempiga, yaani walimwengu wangeshangaa safari hii. Ningemekuwa mtu aina gani?
Dada. Kupiga wala sio suluhisho la kumaliza jambo hili. Na hata kama akili yake haijakaa kwamba hii mimi ninachofanya yani ametaka kufanya, hata kama ukimpiga wewe unajisumbua. Hadi hatua hii tunayofikia hii, mimi sitazungumza neno lolote. Au sisemi neno yani sisemi kitu chochote tena. Kwa sababu huyu kama ingekuwa kusikia na kutekeleza anasikia huyu angetekeleza haya. Lakini huyu anajitia ukiburi baada ya kuondoka tu hapa kwenda Dar es Salaam aliporudi mambo yote yameharibu.
Ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye asahau kabisa asili yetu hapa? Yaani unajua amebadilika kabisa. Yaani sijui amekuwaje kaka yetu. Ah, sijui huko mbele itakuwaje.
Sasa labda hapa mahali tunyue Mungu tuone namna ambayo tusaidie. Lakini kusema mimi labda niweze kusema kitu yeye akasikia. Hawezi kusikia tena basi. Ila sasa hatutakuwa na watu. Sababu kama mzee huyu tunamtegemea ametukimbia, ametuacha kwenye kikao akaondoka. Mimi leo kilikuta jambo lingine tunaenda kwa nani? Na hata yeye akifanya jambo lingine kubwa, kuja kwangu mimi nitanisaidia kitu gani? Kwa sababu ashanidharau, yani amenidharau tu ya kutosha. Kwa hiyo mnachoona hapa dada, tuache tu tumsubiri Mwenyezi Mungu. Atatutukadiria sisi watoto sisi hivi. Kama ataamua vile mkoba kulisi nani basi. Tumeelewa dada?
Mimi ninachokijua jasiri aache asili hata siku moja. Ila sijui, tumwangalie tu huko mbele itakuwaje.
Na ule asitegemee kama sisi tutatupa. Yeye ndo wa kuubeba. Aluke, akimbie, afanye, lakini yeye ndo mwenye mkoba ule. Sababu huo si aliacha baba mwenyewe.
Uko tayari kupokea mkoba huu?
Sipo tayari. Na mkiendelea kunifuatilia tachoma moto hizi takataka zenu.
Sasa tuone kuanzia sasa hicho unachojivunia.
Halo bosi. Salama za muda huu.
Je, uko tayari kuchukua mikoba hii? Sisi tunalijua tatizo lako na tunaweza kukusaidia endapo utakubali kuchukua mikoba hii.
Nyinyi mnajua nini mambo ya ofisini kwangu? Nyinyi mnachojua ni kushika mandunguli na kwenda mapolini huko kuchumachuma majani ya kunukanuka na kupiga manyanga. Hebu achaneni na mimi bwana.
Kuanzia muda huu hautofanya chochote kile, utapooza mpaka pale utakapokubali kuchukua mikoba hii.
Kaka! Kaka! Kaka!
Nini huyo?
Kaka Ngadu!
Ngadu!
Ngadu jamani!
Ngadu! Ngadu umekufa na nini lakini? Ngadu jamani! Hebu basi tumpeleke kwanza ndani alafu tukamwite Ngadu jamani wewe. Nini lakini?
Kwa ndugu yangu, kuna vingine vya kukataa lakini vingine vipo vya kukubali. Hii hali inaendelea sasa hivi wewe unaionaje mwenyewe? Sasa unafikia hatua mpaka sisi tunatutia huruma, tunalia. Tunamuona dada yako hapo. Sasa muone mkeo naye anavyohuzunika. Mimi nikuombe ukubali ili jambo likae sawa. Sababu utakubali wewe, inawezekana Mungu akajalia ukapona na mizimu haikataliwi. Hata kama ukisikia watu na Dar es Salaam, lakini hao watu wana jambo lao kwao. Yaani maana yake wana asili yao. Hii ni asili yetu sisi kutoka kwa baba yetu. Kwanza uone bahati kuchaguliwa wewe tu kwenye ukoo wote. Sasa unakataa hivi, baba yetu singekataa huko liko na mimi na wewe tungepatikana. Hii ni asili ndugu yangu, nikuombe tafadhali rudi tu kwenye hali ya kawaida, kubali ili pengine hali yako itarudi kwenye hali ya kawaida, ili mambo mengine yaendelee. Hapo unafanya kazi gani? Umekataa mizimu lakini hakuna chako unachokifanya, mwili unauma, umelala tu, shiki na unaendelea kutuliza tu na sisi.
Kaka, mbona jambo ni jepesi tu? Kwa nini usikubali tu? Hebu mimi nakuomba ukubali uepukane na hii hali. Ona sasa umelala tu chini hapa unateseka. Hauwezi kufanya hata chochote. Hiyo elimu nayo iliingia umelala nayo hapa sasa hivi. Unaifanyia nini sasa? Eh? Hebu jamani mimi nakuomba kaka. Yaani kubali tu uende kuishi maisha yako ya kawaida.
Hivyo vitu hata havitakupunguzia kitu kwenye maisha yako. Yaani bado tu unakataa tena umelala hapa lakini. Eti ona anatikisa na mabega kabisa hataki.
Anakataa.
Ah, mimi nachoka sasa. Kwa hiyo tuendelee kukulea hapa chini unapolala. Hebu naomba ukubali kaka.
Ngado, kumbuka kipindi chote wakati umeenda huko kusoma, uliniahidi nikusubiri na mimi nimekusubiri. Na nikajua ulivyoenda huko utajifunza kuhusu asili na ukifika hautakuwa mbishi hivyo. Lakini tazama, nimekusubiri kipindi chote, leo unakuja kuonyesha matokeo kama haya. Unataka kunifanya nikupoteze hapa saizi na ukiwa umeshafika. Mimi nilikuwa nakuomba Ngado, asili siku zote haikataliwi. Hata kama huwe na elimu, huwe na masomo, umesoma vipi, au huwe na kazi kiasi gani kubwa, unalipwa mshahara kiasi gani, haiwezekani. Yaani kama ukikataa asili ni sawa na kazi bure. Angalia kama sasa una elimu yako, una kazi zako, lakini umelala hapo kwa sababu ya kukataa asili. Unategemea nini kitatokea baada ya hapo? Mimi naomba kubali basi mambo mengine aende, na ukikubali hiki kitu au ukikubali asili, hamna kitu kinabadilika Ngado. Maisha yataenda pale pale, elimu yako itabaki pale pale na kazi yako itabaki pale pale, na tena inaweza ikawa juu zaidi ya hapo.
Anakubali.
Kubali.
Anatikisa kichwa anakubali. Ila sasa mimi naomba ukubali kwa moyo mmoja, toka ndani ya moyo wako. Kubali ili uweze kuinuka. Lakini ukikubali tu holela holela hivi, sidhani kama wataweza kukuinua.
Kama ukuliza sawa. Nangu tongo pano mwana ukunaye. Anu mazema kongolo makuna medi. Nyuwa mwana ayu apone. Muneke hambe nikubali. Awiji kwa hali yake kawaida. Mwana kuteseka. Lakini ubishi ndio chintenda. Kwa hiyo kwa vile nikubali mwene, bai muneke ayumuke. Ile nanga aweze kupoche chihelo chi. Atendikaze chitenda baba. Mningwelewa. Kwa sababu nkatu yawe tunango kuhena kavila na tukena namna kupinga kachichinyango kachielewa nichinnyaulile. Nangu meme mani kwamba waelewa linyaulile kana hiki hatua hiki leo. Hambi hata kusoma kwake nangachimaika. Wetu kasomina ngachimaika matu ikalengicha hapa hambi tuvichi hopila mbalaza amuna ngalimaika. Bila hayaki kwa jamaa. Bai muyuo munsamehe.